Tuangazie taarifa inayofungamana na afya ambapo muungano wa maafisa wa kliniki kaunti ya Bungoma wameendeleza mgomo wao kwa siku ya saba hii leo, wakisema kwamba wataendelea kutatiza shughuli za matibabu katika hospitali zote hadi serikali itakaposhughulikia matakwa yao. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuandaa maandamano ya amani mjini Bungoma, wakiongozwa na katibu wao Ekisa Ambuchi na naibu mwenyekiti Agri Musungu, wamesema kuwa licha ya juhudi za kutatua mzozo unaoendelea, serikali ya kaunti imeshindwa kutoa suluhisho la kudumu kwa masuala muhimu yanayoathiri utoaji wa huduma za afya.
Implementing the signed CBA that was negotiated for over 8 years. The employers remain calm in that, and that's the reason why we are out. We equally agreed on payment of our arrears as far as SRC schedule increment that has not been paid until date. Equal pay for equal work value. We reiterate that the employer must convert these dubious contracts into permanent and pensionable terms.
Discussion of standard COG. So we want to ask the county government of Bungoma that to implement our CBA to the fullest, implement career progression, promote our members. We want to stop those unfair discrimination of disciplinary measures. We also want to ask the county government of Bungoma to abolish the contracts of our 60 members from contracts to permanent and pensionable. That's our bare minimum. We are not here to discuss anything. We are done. We are waiting for the county to implement. Then we'll call our members back to work.
We agreed that every county from the Council of Governors should sign this CBA so that it is be taken to the court from the SRC for registration and implementation. A return to work formula was agreed upon, and up to now, Bungoma is among the few counties that have refused to sign this CBA. That is why we are here, and we are not going to allow it. We will only go back to our respective stations after that CBA has been signed. And we've also said we are going back. Personally, I will stay here in Bungoma until the 60 clinical officers are confirmed to P&P. Nitakaa hapa mpaka CBA ikuwe signed.
Ni kwamba tunasikitika sana kuona kwamba hili jambo linatokea kaunti baada ya nyingine. Nafikiri tulimaliza mambo yote katika national government, but kuja huku nyumbani tunapata mambo hayako sawa. Kwa sasa hivi unaona nyuma yangu maafisa tabibu wamesimama kidete, wameamua kwamba hamna kurudi kazi mpaka matakwa yao yatakavyo atatuliwa na waweze kuwa sawa, kwa sababu hatuwezi tukapata wengine wanaajiriwa kwenye contract stakabadhi ambazo, I mean, document nani ambayo contract ambayo kidogo inawakanganya. Haya, wengine wetu wanafinywa kazi na CBA ambayo national government ilishakubaliana hapa.